Mambo ni poa mwanangu.
Uzima upo?
Niko vizuri, niko vizuri kabisa.
Kwenye swala la Albadiri itakayofanyika tarehe 22 mwezi wa 12, kuna shabiki mwenzako akasema bana, katika miongoni wa watu ambao watapitiwa ni wewe hapo Malaika.
Ah.
Ulisikia kwanza interview?
Nimeisikia interview ya Mpira Pesa wakisema kwamba wanafanya albadili ya nchi mzima kwa ajili ya kuwasambaratisha watu wote ambao wanaihujumu klabu ya Simba. Na nikiwalisia nilivyoisikiza vizuri sana ile interview. Nikaanza kupata mashaka kidogo. Mashaka yangu sijajua ya nini, lakini moyo wangu ukawa unaanza kwenda mbio.
Kwa sababu walisema aliyehusika, aliyetoa taarifa, aliyeitaka hiyo taarifa na aliyetoa taarifa wote wanahusika.
Na ndio maana kwamba baada ya kusikiliza zile interview mapigo ya moyo wangu kwamba yakaanza kwenda kasi, yani kwamba kaenda mbio, yani kana kwamba kama na pressure, kumbe mimi sina pressure. Sasa nikawa sielewi hii pressure inakuja ya nini. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Dani, sawa. Dani
mwenyewe akasema, Malaika bwana, tabia yako mimi naijua kwamba unatoa na kuleta na itakuhusu hiyo pia, utubu mapema. Je, ni kweli?
Yeah, yani Dani alinikumbusha kwamba unajua wewe Malaika naye pia upo miongoni mwa watu ambao unaihujumu Simba. Nikamuuliza kwa nini? Akasema unakumbuka huko kuna siku ulifinyiwa. Sasa alivyoniambia vile mimi nikakumbuka yani. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi alivyonieleza Dani, alivyonikumbusha, na mimi leo niko tayari kutubu kabla ya tarehe 22.
Kwa hiyo nataka kusema kwanza, subiri kwanza, kwamba ulipokea kweli? Ulipokea nini?
Ni kweli kwamba nilipokea shilingi 15,000 wakati ule wa kocha meneja Pantev. Nilikuwa namsema vibaya Pantev. Mangungu akaniita siku moja akanifinyia.
Wewe bwana wewe.
Akla wallahi tena. Alinifinyia Mangungu.
Malaika, Malaika.
You serious? Mangungu alinifinyia. Sasa aliponifinyia sikuangalia kwamba kanifinyia shilingi ngapi. Lakini nilipoenda kuichambua ni shilingi 15,000. Kwa hiyo Mangungu alinifinyia shilingi 15,000. Lakini sasa sikujua hii hela imetoka katika engo ipi. Sasa baada ya kusikia kwamba watu wote wanaohujumu Simba tunaenda kusoma Albadili, kila mmoja aliyohusika na kuihujumu itamtafuna. Na ndio maana mimi leo nainuka kusema kuwaomba Watanzania.
Nahisi labda ile aliyokufinyia labda ilikuwa ni ya kazi gani, au ndio hiyo ya kumsema Pantev?
Na mimi alionifinyia nina mashaka nayo, akasema apige mwenda mbio, na mashaka nayo ile alionifinyia miongoni mwa pesa hizi hizi ambazo Mangungu anaiba kuidhulumu Simba. Sasa mimi sitaki kuwa miongoni mwa watu ambao wasaliti wa Simba. Na ndio maana leo rasmi nasema nataka niwaombe msamaha wa Tanzania. Nataka kabisa nipige magoti kama unaniruhusu.
Wanakusikiliza wao wenyewe.
Naomba tu nipige magoti. Naomba jamani,
maana Albadili ni tarehe 22.
Naomba usiendelee. Naomba nipige magoti. Naomba nipige magoti. Mwandishi wa Tanzania, mimi Malaika wa Simba nina mashaka na wasiwasi katika safari hii ya Albadili ambayo itakayofanyika tarehe 22. Mangungu alishawahi kunifinyia 15,000 baada ya kumsema vibaya Pantev. Sasa moyo wangu unaenda mbio, mapigo moyo unaenda mbio. Kwa hiyo najua kabisa kwamba hii hali sio mzuri. Naomba mashabiki wa Simba wote, matawi yote nchi mzima, mimi nilishawahi kufinyiwa 15,000 na Mangungu. Naombeni Albadili mimi sinikute. Natubu, niko chini ya miguu yenu. Watanzania wote wana Simba, zaidi ya milioni 30 ya mashabiki na wanachama wa Simba. Niko mbele yenu natubu kwa ishara ya kutubu. Naomba mashehe wote watakaohusika kusoma Albadili, jina langu naomba lisiunganishwe. Nilishawahi kufinywa 15,000 Mangungu. Mungu nisaidieni.
Lakini mfano wakasema bwana, sisi hatukusamei, tunapita na wewe, ili iwe funzo kwa watu wengine.
Watakuwa washaniua. Na atakayeniponza ni Mangungu.
Yaani mimi nitakuwa mimi ndo basi na kwamba naiaga dunia, maana sitabaki kuwa salama. Albadili mimi Muislamu naijua albadili haimwachi mtu salama. Na ndio maana nimeomba msamaha. Naomba mashehe watakayesoma hiyo dua, mimi ile 15,000 alionifinyia Mangungu pale KMC, naomba hiyo iwe mwisho na mwanzo. Naomba mimi nimetubu mbele yenu, naamini mtakuwa mmenielewa. Naombeni sana Tanzania, wana Simba wote, hii albadili mimi sinikute. Mimi ndio nimekuwa wa kwanza kuomba msamaha.
Neno lako la mwisho Malaika, kama kuna watu wengine kama wewe kabla ya tarehe 22, neno lako la mwisho kwao.
Mimi ni wasi mzaa mzao tumbua usaa. Albadili haijawahi kumwacha kiumbe yote salama. Kwa hiyo na ndio maana mimi Malaika mapema nimetubu, nimetubu mbele yenu, najua madhara ya albadili. Kwa hiyo kama kuna mwingine yeye yupo alihusika katika masuala ya kuihujumu Simba, toba, hii itakuwa ni mbombo ngafa. Naomba tu watubu kama mimi nilivyotubu. Ahmed Ally, usione haya, tubu kama mimi ninavyotubu, waombe msamaha wana Simba wote, maana habari ni bayana, wewe na pia inakukuta sababu tulifinywa 2015.
Wewe mchungaji.
Wallahi tena. Wallahi tena. Ndio maana nasema kwamba Ahmed Ally na pia atubu haraka iwezekanavyo.
Ahmed Ally huyu msemaji wa Simba Sports Club.
Huyu Ahmed Ally anajua nikiongea anajua. Naomba Ahmed Ally na kuomba utubu, Albadili haimwachi mtu salama.
Shukrani sana.
Asante sana.